Na tangia serikali ilipoanzisha mpango wa masomo ya bure kwa wanafunzi wa vyuo vya mafunzo, wengi wao wamenufaika na mpango huo, huku wito ukitolewa kwa vijana katika kaunti ya Trans Nzoia kujiunga na vyuo hivyo ili kupata maarifa na ujuzi wa kujiajiri na hata kujikimu kimaisha, kama anavyotuarifu George Etyang.
Runinga hii ilipata fursa ya kuzuru chuo cha mafunzo cha Section 6 mjini Kitale. Hapa tunawakuta wanafunzi wanaojifunza taaluma mbalimbali wakiwa madarasani ili kujipa elimu zaidi. Baadhi ya wanafunzi hapa wameipongeza serikali kwa kutoa mafunzo ya bure kwa vijana kupitia vyuo hivyo, huku wakiwarai vijana wenzao kujiunga na vyuo hivyo ili kupata ujuzi zaidi.
Nilipigiwa simu, nilikuwa kwetu, wakaniambia kuna vocational training imefunguliwa, nikuje nijifunze skills any skills zenye najua. Wale wako nyumbani nawaambia kwamba waje wote, vocational training center ni nzuri kwa watu wote.
Kama mwanafunzi wa Section 6, ningependa kuwashukuru kwa kutupa material ni bure, kila kitu ni bure.
Napenda kusomea garment making juu napenda designs, so ningependa nikuwe fashion design, kushona madresses supu, nionekane huko nje, at least nikuwe someone successful huko nje.
Kulingana na mkurugenzi wa elimu kaunti ya Trans Nzoia Isaac Lusweti, amesema serikali ya kaunti imejenga shule ya kiufundi katika kila wadi, huku akiwahimiza vijana pia kujiunga na vyuo hivyo.
Madarasa ya kutosha, ambapo tunataka kuhimiza wananchi wetu wa Trans Nzoia waweze kupeleka vijana wao katika hizo shule za anwai ili waweze kupata mafunzo ambayo itawasaidia. Ukiangalia, county government imejenga shule ama shule ya ufundi katika kila ward, na kuna sehemu za ward zingine ambazo ziko na more than zaidi ya shule ya anwai moja, lakini bado tunaona idadi ya vijana wetu iko chini. Kwa hivyo tunaomba viongozi na washirikadau wote, wazazi wetu mashinani, saa hii itakuwa ni makosa kukaa na kijana msichana nyumbani.
Kwa upande wake, afisa wa elimu kaunti ya Trans Nzoia Susan Ngera amesema serikali ya kaunti inazidi kuweka mikakati ya kuimarisha elimu ya kiufundi.
80 instructors currently, but we have plans to approach more, 100 more. Our enrollment levels currently 3,000. We have put strategies in place. We are involving all the stakeholders or the value chain players who are going to assist us reach more youths, to bring them on board to our various vocational training centers spread across the county.
Asante. Kwa majina ni Abuna Charles, Ward Administrator, Bidii Ward, na nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa ushirikiano ambao tumeshirikiana kama county government ili kuleta vijana wetu katika masomo ya skills katika our vocational training centers. Katika Bidii Ward sisi tuko na section 6 ambayo imejengwa, iko na equipments, na tunafurahi kwa sababu His Excellency the Governor and the Office of our Education has done a lot.
Nikiripoti kutoka mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.